Baada ya mchanganuzi wa maswala ya usalama Mwenda Mbijiwe kutoweka asijulikane alipo. Hata hivyo, familia ina imani kwamba serikali ina ufahamu kamili alipo mtoto wao. Kulingana na mamake Mwenda Mbijiwe, Jane Gatwiri, wanaomba tu haki itendeke.
Kijiji cha Sirimoni, simanzi kutanda katika nyumba hii ya mwenda zake Mwenda Mbijiwe. Japo ni miezi 18 sasa tangu waondoke kusikojulikana, familia inaishi kwa huzuni. Familia inachoomba ni serikali kuingilia kati na kuwasaidia. Nicholas Bundi, nduguye Mwenda Mbijiwe, aliyepiga safari ya miguu zaidi ya kilomita 300 kutoka Meru hadi makao makuu ya DCI katika barabara ya Kiambu, anaeleza kwamba maisha yake yamekuwa magumu mpaka anaishi kwa hofu, kwa kuwa akiwasiliana na yeyote kuhusu Mwenda Mbijiwe anadai kupigiwa simu na watu wasiojulikana.
Up to now, I don't use my phones. Each and every person that I can talk to, that guy will be tracked. I've gone for DNA tests like 7 times. No positive results about my bro, of which comes to a summary that gives us a lot of faith and hope that my brother is very much alive.
Huku familia, marafiki na majirani wakiiliwaza familia ya Mwenda Mbijiwe, wazee wa Mau Mau pia walimuomba Rais William Ruto awasaidie angalau wajue aliko.
Na wakati Deputy President alipokuwa area hii yetu alisema ya kwamba Mwenda amezuiliwa na watu wakubwa, na kwa hivyo tuna imani ya kwamba Mwenda yuko hai na serikali inajua mahali yako kulingana na maneno ambayo Deputy President wetu ambaye tunapenda sana alivyoyaongea. Na kwa hivyo tuna imani sababu anatusikia na atatusikia, anasikia, atatuona mahali tu aliko. Tafadhali akumbuke hiyo ni ahadi moja aliyotuahidi wakati wa kampeni ya kwamba wakiingia katika serikali watatuletolea Mwenda mahali yako na watuletee.
Na shule ya